Masaki, Dar es Salaam, sehemu ambaye Aslay Isiaka anasherehekea miaka 10 ya muziki wa Bongo Flava, zaidi ya ngoma 100 za Told You Before, na moja kati ya wasanii ambao wamefika hapa kumsupport ni pamoja na Hamadai. Ni aje?
Poa poa.
Sema umenyuka kinoma.
Kweli? Asante.
Waga una mtu ambaye anakudesign ukiwa unatoka kwenye event kama hizi, au mwenyewe tu kwenye kabati unachagua unachokitaka unaenda?
E bana, kiukweli kabisa shout out to my wife. Yes, 'cause huwa najitune mwenyewe kuangalia kwamba nini naweza kuvaa nikapendeza, lakini ile kunihakiki kwamba bana hapo unaweza kwenda hapo, hapo sio sawa. Yes, lazima kuwa na uangalizi. Yes.
So shout out kwa mama pia kwa sababu anakufanya umeng'aa na umependeza kinoma noma. Umekuja kumsupport leo Aslay kwenye miaka yake 10 ya muziki wa Bongo Flava. Wewe kama msanii
Nilitaka kusahau. Kuna mtu yani kama kuna kimessage kimeingia kwenye simu yangu kitaka kunipa laana hivi. Eh bana, hivi viatu hivi, hii moka hii. Kuna mwana mmoja anaitwa Dicky Classic ndo amenivalisha hichi kiatu. Umeona bana eh? Lakini pia ni mtu ambaye mara nyingi sana huwa ananivalisha. Ila kwa leo nimezungumzia kwa leo amehusika kwenye kiatu. Yes.
Sawa, nilikuwa naongea na wewe kuhusiana na miaka 10 ya Aslay. Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao umefika leo kwa ajili ya kuja kumsupport. Kama msanii mwenzake, unawezaje kumzungumzia Aslay kwenye career yake ya muziki?
Aslay ni kijana mpambanaji, ana nidhamu ya kazi, anafanya mziki mzuri. Kutokea anaanza watu wameona ukuaji wake. Naenda kusema kwa mama, akaja ya Moto Band, akaja yeye peke yake. Since ni mtu wa kufanya vizuri siku zote. Na mimi kama kijana mwenzie ambaye ni mpambanaji mwenzake, ni ndugu yake, ni familia yangu kabisa Aslay, nimeona haitakuwa sawa nikilala nyumbani ikiwa ndugu yangu leo anafanya jambo kubwa kama hili ambalo hakuna kijana ambaye hatamani kufanya jambo la design hii. Na yes, kwa hiyo huu ni mfano wa kuigwa kwa sisi vijana wenzake ambao tunaendelea kufanya music, kwa sababu nyimbo 100 sio mchezo, miaka 10 pia kwenye game sio mchezo. Kwa hiyo shout out to Aslay, na namwombea Mungu azidi kumbariki afanye vizuri zaidi ya hapa ambavyo alipo.
Speaking of sio mchezo Aslay kuwepo kwenye game kwa miaka 10, kuwa na ngoma takriban 100 kwenye game pia. Unahisi kuna siku ambayo unaweza Hamadai tukamuona kwenye ngoma, amini kwenye show kama hizi akisherehekea miaka yake kadhaa ya muziki?
Of course, kwa sababu katika watu ambao wana spidi haswa ya kufanya music, haswa ya kurekodi ngoma kila siku, mi pia ni mmoja wapo. Mimi hakuna siku inapita bila kichwa changu kuandika ngoma mpya. Yes, kwa hiyo nafikiri jambo la design hii wanasema kama alipo basi laja. Yeah.
Siku kadhaa zilizopita Roma Mkatoliki aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akakurecognize wewe kama miongoni mwa wasanii ambao wanaamini wako na talanta sana, lakini watu kama hawakupi sikio hivi kukusikia kile ambacho Hamadai unakifanya. Kwanza kuona ujumbe ule kwa brother kama Roma ambaye amekuwepo kwa game muda mrefu, kwako Hamadai ulijisikiaje? Lakini pia unahisi kwa nini watu hawakupi sikio while ni moja kati ya artist ambao wako more talented kinoma noma?
Okay, kwanza naweka clear hapo. Sidhani kama hawanipi sikio, lakini alichokiandika Roma ni kama mnamzingatia huyu mtu basi ongezeni kumzingatia. Kama hamumpi sikio basi mpeni sikio. Kwa hiyo shout out to my brother Roma kwa kuliona hilo juu yangu, na niseme tu asante kwa mara nyingine, kwa sababu ni mabrother wachache wenye kuona kitu kwa mtu alafu ku appreciate. Kitu kingine, Roma ni msanii wa hip hop, alafu ni mkubwa kwenye game, na kwanza ni mkubwa alafu pili ni mwana hip hop. Kwa hiyo ku appreciate msanii wa Bongo Flava na kusema kwamba sio mtu sana wa kuchambua chambua miziki, lakini ana sikio la kusikia mziki mzuri. Na kati ya watu ambao wanawasikiliza Hamadai mmojawapo, na kaweza kuona kwamba nisishare tu story kwa watu wangu wa karibu, nikapigiana nao simu kumpakulia minyama Hamadai, acha niweke kwenye peji yangu pia watu wazidi waone ninachokimaanisha. Kwa hiyo hiyo ni love ya kutosha, ni love kubwa sana ambayo nitamshukuru na appreciate ambacho amefanya. Yeah.
Warehouse Masaki zamani ilikuwaga Next Door Arena. Hamadai ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya sana show hapa kila weekend, sometimes kila Jumapili, lakini pia ukiwa na wenzako The Mafik, Mwenyezi Mungu amrehemu Mbalamwezi, pia mlikuwa mnafanya hapa. Kitu gani ambacho unakimisi ukiwa unaingia sehemu kama hii ambao wewe ulikuwa unaifanyia sana zile show za Jumapili, lakini pia ukiwa kama kundi kutokea The Mafik?
Mimi naishi mziki siku zote. Kwa hiyo kitu ambacho pekee naweza nikasema na kimiss au nilikuwa na enjoy nacho ni kuimba live. Yes, kwa sababu mziki wa live ni mziki ambao naupenda na umenijenga kwa kiasi kikubwa sana. Yaani umeniongezea kipaji changu. Yeah, kwa sababu unavyo perform live hakuna vitu vya kuungaunga. Tofauti na studio, ukikosea utaambia turudie, utafanyeje? Lakini live ikishakuwa kwamba ndio upo kwenye show alafu una perform live, basi ukikosea ndio umekosea. Kwa hiyo unahakikisha kwamba hapa natakiwa ni perform 100%, nisikosee, niimbe vizuri. Tofauti na ukiwa unafanya playback, hata kama umeacha beat kidogo, ukirudi baadaye ukilidakia, hakuna ambaye anaweza kuelewa. Yeah, kwa hiyo muziki wa live mimi naupenda kwa sababu wenyewe uko real, lakini pia na umudu. Kitu kingine ambacho naweza nikasema nikikumbuka, the way tulivyokuwa na love na ndugu zangu, mmoja Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, amemchukua, tukabaki wawili, lakini hatukuweza kusurvive kwa pamoja kwa sababu tayari tulikuwa tushaingiwa na ile kama figa moja kuchomoka kwenye mafiga matatu ya jiko. Yeah, kwa hiyo tuliona kabisa kwamba kwa movement hizi hatuwezi kutoboa, lakini kila mmoja alikuwa na love na mwenzake na tukablessiana, kila mmoja akaenda na njia yake hivyo.
Cha mwisho sasa kwa mashabiki wako, lakini pia mashabiki wa Aslay ambao wamekuja leo hii kwa ajili ya kwenda kusupport kile ambacho Aslay amekifanya kwa takriban miaka 10. Nini ambacho unawaambia?
Rudia kidogo, sorry.
Nini ambacho unawaambia watu kwenye show ambayo leo Aslay anakwenda kuifanya kwa miaka 10, mashabiki ambao wamekuwa wakimsupport kwa miaka hiyo?
Okay. Ni kitu cha kujifunza kama nilivyosema awali, lakini pia tumsupport Aslay, anahitaji bado support kubwa sana ya Watanzania. Hapa kati alikuwa aliumba kidogo, lakini moja ya sababu zilizomfanya asiwe kwenye kusikika mara nyingi, mwenyewe alishaelezea kwenye baadhi ya vyombo tofauti tofauti vya habari kwamba ye mwenyewe amekiri kwamba kweli alikuwa kimya, lakini ukimya wake ni katika kuboresha mziki wake, kuboresha biashara yake, ili anaporudi arudi akiwa bora zaidi ya alivyokuwa mwanzo. Yeah, so mimi nimekuja kuenjoy, naombeni nikaenjoy jamani.
Sawa bana, mimi nakuruhusu uende ukaenjoy Hamadai, au sio bana? Hamadai ni moja kati ya watu ambao leo wamekuja kumsupport Aslay kwa miaka 10 ya muziki wake, ngoma takriban 100. Updates zote zinapatikana hapa kupitia CFM Tanzania kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter ni CFM Tanzania. Mimi naitwa Know The Future, more updates. Kaa karibu na page zetu.